E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada WOLPER Juma Lokole pamoja na mume wa WOLPER ambaye ni Rich Mitindo. Siku za hivi karibuni WOLPER bwana aliweza kuingia katika gumzo baada ya kuwa ameonyesha dalili zote za kwamba yeye pamoja na mume wake wameachana, lakini kumbe ilikuwa sio hivyo. Ilikuwa watu wanacheza na akili za watu, walikuwa wanataka kuona watu wazungumziaje, unajua zile na lakini siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya WOLPER, mwanaume wake bwana ambaye ni Rich Mitindo akaweza kumpatia zawadi nyingi kweli kweli, ikiwepo zawadi ya simu aina ya iPhone 15, naona bwana mpya kabisa. Sasa hapa bwana kuna video ambayo Juma Lokole bwana akaweza kuiposti ambayo inamuonesha bwana WOLPER sasa akiwa ana unbox hiyo simu yake, unaona bwana, ya iPhone macho matatu, iPhone 15. Na hapa bwana huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole anasema hiyo simu inauzwa milioni 30. Haya bwana. So hapa Juma Lokole bwana ameposti hiyo video, hebu nadhani tuiangalie.
Ni hapo hapo na mimi leo ndo nimeamua kuanza kutumia jambo langu nililopewa na mume wangu mimi. Jamani. Kuna zawadi za kupewa na zawadi za kupewa na mtu mpenzi. Kwa hiyo leo ndo naanza kutumia simu yangu, chaji yangu nikimaliza hapo hapo. Na mimi leo ndo nimeamua kuanza kutumia jambo langu nililopewa na mume wangu mimi. Jamani. Kuna zawadi za kupewa na zawadi za kupewa na mtu mpenzi. Kwa hiyo leo ndo naanza kutumia simu yangu, chaji yangu nikimaliza.
Alafu Juma Lokole akaja akasema he, tutakoma wa Mbeya, kumbe bwana hawajaachana, makubwa haya. Mume kampa mkewe zawadi ya birthday, simu mpya ya milioni 30 ya tofari. Anasema kwamba basi mbona tutakoma mwaka huu. WOLPER akaja akamwambia Juma Lokole kwamba makalio yako na kubloko TikTok. So WOLPER bwana hataki mchezo, anamwambia Juma Lokole makalio yako naenda kukubloko TikTok. Hiyo akaja akasema jamani WOLPER. Hiyo akaja akasema pia kwamba mume huyu kwamba mume ndo huyu aliyemtelekeza mwaka mzima bila hata buku ya lulu mpaka wakawa wanalala giza ya luku, alikuwa anamaanisha kwamba bwana mume wake anayejidai naye ndo Rich Mitindo aliyemtelekeza mwaka mzima bila hata buku ya luku. Anasema kwamba wakalala giza, wakalala mpaka wakawa wanalala giza. Huyu akaja akasema wewe umejuaje? Huyu akaja akasema utasutwa, acha uongo. Kwa sababu kwamba giza tena wakati mama ni bilionea. Kwa sababu kwamba kwani nani alikwambia mume katelekeza familia yake? Jina mume linaisha. Anasema kwamba msimbe wacha fitina na ndoa za watu, pambana na usimbe wako. Yakaja akasema ama kweli siku hizi wachawi sio wazee. Anasema kwamba msiombe aisee, mnagubu waja. Yakaja mwingine akasema kwamba maisha haya jamani, wasanii waache tu. Anasema kwamba basi kaa mama mtu anatumia simu ya mipasuko pasuko. Du, maisha haya bwana ya wasanii waachene tu. Anasema kwamba waga ni waongo sana. Kwa sababu kwamba simu ya mama yake uliiona wapi? Okay, so huyu hapa anasema kwamba mama yake anatumia simu ya mipasuko pasuko, lakini yeye yuko Dar es Salaam anatumia masimu ya mamilioni. So huyu hapa anamuuliza kwamba simu ya mama yake uliiona wapi? Yakaja akasema kwanza chefu ai kwenye msiba wa Zuberi upo nono. Richi kwao alipozaliwa Kimara Baruti. Ka na anasema kwamba nimecheza naye Kombolela, mama yake alikuja kwenye msiba nikaiona. Unaona bwana. Hapa bado anaendelea kusisitiza kwamba bwana mama yake Rich Mitindo nadhani ndo alikuwa anamaanisha huyo kwamba ndo anatumia simu ya mipasuko pasuko. Kwa sababu kwamba ukute mume mwenyewe ana yakaja akasema milioni 30 unaijua kweli Juma Lokole. Anasema kwamba kilopolopo kimekubamba.
Mwingine pia akaja akasema pia kwamba huko kujishaua sasa na miguu yake kama Papa Wemba. Akaja akasema pia kwamba hiyo simu mbona hatujaiona alivyoifungua kwanza, kwamba ni shwa imeingizwa chaji. Okay, so hapa anasema kwamba eti hiyo simu mbona hatujaiona alivyoifungua, kwamba watu wamekuja tu kuona shwa tayari imeshawekwa kwenye chaji. Akaja akasema pia kwamba kwani umelazimishwa, kwani anasema kwamba kwani umezalimishwa. Yeah, umezalimishwa sijui ndio nini au ndio umelazimishwa. Akaja akasema kwamba anakupigwa ulipigwa na bado huwa hawajaachana. Akaja akasema pia kwamba unaanza kumchokoza, subiri achukue ile glasi yake ya rangi rangi aweke kwamba aweke uje jamani. Yakaja akasema pia kwamba Afrika tuna shida sana ise. Yaani mtu ukiwa na iPhone sijui unajiona nani yani. Yakaja akasema noma sana ise. Yakaja akasema pia kwamba Allah. Yakaja akasema Juma hela tofali mbona hatujaona? Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mpaka anasema kwamba mbona kama anachezesha na vichupa. Huyu akaja akasema pia kwamba yani hapa mume hata akuchiti huwezi toka. Kwa sababu kwamba hiyo hela ya tofali imetumwa kwa M-Pesa mbona hatuioni? Yakaja akasema kwamba you look stressed. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole acha wivu. Yakaja akasema pia kwamba dada anatufokea sana huyo. Yakaja akasema kuna wengine wana makasiriko yao kuhusu hizo simu. Yakaja akasema kwamba tofali tena, unamtafuta dada wa watu. Kwa sababu kwamba wewe tena Juma Lokole hukawii kutuambia kakwambia ni hela ya tofali. Yakaja akasema kwamba huyu yuko frustrated. Anasema kwamba Juma Lokole hamna kitu hapo, kajinunulia mwenyewe. Kwa sababu kwamba WOLPER unakomesha wenzio. Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole wewe sijui hata itakuwaje siku ya umauti wako. Ana si kwa kupenda ugomvi huko aisee. Yakaja akasema pia kwamba kumbuka hao ni waigizaji, atatumiwa $500, aseme kwamba atatumiwa $500 aseme nimetumiwa milioni 30. Yakaja akasema pia kwamba umeandikiwa au ni nani Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba utakoma kweli, umbea upunguze. Yakaja akasema pia kwamba muda wa gambe wangu tamba mama. Muda wako gambe wangu tamba mama. Okay. So yeah, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.